Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo.
Mimi Faraja James Almasi nakuchukua wewe Jesca James Chuwa kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Jesca James Chuwa nakuchukua wewe Faraja James Almasi kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia. Sawa, tuzae na watoto. Sawa, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Oh, yeah. Kutoka alo.
It's Cannibal.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015, kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015, nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikamuomba kaniomba, Namba moyoni mwangu nikampa moja. She's my number, namba moja. Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja. Yani namaanisha kwamba ndo tushawana, tushawana, ndo tushawana, ndo tushawana.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi nalo upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni, kamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Zari. Nkamwambia aje, aje. Kamwambia kwangu ni kwake, nimshike wapi ndio aje, taka moyo wangu we wake. Watangoja sana wakidhania tutachana, mimi na yeye tumeshaivana, na ichapo siku na mchana ya. Yani namaanisha kwamba ndio shawana na yeye, sami tuna yeye, shawana na yeye, sami tuna yeye.
Tushawana, tushawana, ndo tushawana, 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 ndo tushawana, tushawana, tushawana. Oh yeah, tushawana. Oh, hello.
I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, I'll cross the stream. I have a dream. Oh yeah.
Ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Wageni wetu tunaendelea kualika katika ukumbi huu wa Climax. Wote mnakaribishwa na bado tunaendelea na zoezi la kuandikisha zawadi maalum. Naomba ni Weke sawa kidogo jiografia ya ukumbi wetu. Hapa tulipo kuna barabara inakwenda huku nyuma, alafu ukifika kwenye tai, lakini pia kama perfume imeishaisha unawekwa vizuri. Niwakaribisheni sana katika ukumbi huu, lakini kamati naomba sasa tuletee maharusi. Muda sio rafiki tena kwetu, ili tuweze kwenda vizuri bila kukimbiza, basi ni vema tukaanza, idadi ya watu inaturuhusu. 1 2 DJ, wakati tunaendelea kuwaburudisha mabibi na mabwana ndani ya ukumbi, lakini pia tunaendelea kupata vinywaji. 1 na 2.
Bibi na mabwana, piga kelele nyingi na vigelegele. Asante, asanteni sana kwa kuwaleta wazazi. Unajua uko wakati unatamani mtu acheze, uko wakati unatamani umfanye mzazi afurahi, lakini kuna wakati unakumbuka kumbe huyu ni baba askofu. Kwa inabidi uwe mpole. Nilitamani acheze hapa, aruke, nichezeshe twist, lakini unajua kabisa upo wakati hilo haliwezekani. DJ, naomba sasa niletee wazazi wa bibi harusi. Na kwa mantiki hiyo, wakiingia wazazi wa bibi harusi, ni waombe wazazi wa bwana harusi tuje kuwapokea wazazi wenzetu. 1 na 2, DJ, naomba niletee wazazi wa bibi harusi na kamati mkiambatana nao. Wakati huo wapambe wa maharusi wajiandae. Wakati wazazi wa bibi harusi wakiwa wanaingia, ni vizuri tukaja tukawapokea wageni wetu, maanake sisi tumewakaribisha kutoka mbali na karibu mpaka hapa Masasi. 1 2 DJ, naomba niletee wazazi wa bibi harusi. Karibu, karibu. Kila kitu hapa kipo. Karibu, karibu. Yes. Asante sana DJ wangu. Kamati, mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye ukumbi huu wa Climax Hoteli hapa Masasi, ambako tunaadhimisha tafrija ya Faraja na mwenzake Jesca, the night of FJ. Karibuni sana. Na mimi niwakaribishe, mimi na kamati na watu wote ambao tumeandaa tafrija hii, tumeplan kuwaburudisha na naamini mtafurahi. Baada ya hayo machache, naomba sasa kamati uniletee wapambe wa maharusi. DJ 1 na 2, naomba tuletee wapambe wa maharusi waweze kuingia ndani ya ukumbi wetu, na muda si mwingi sana maharusi wataingia na tutaanza tafrija yetu. 1 2.
Nakutazama, tazama, mpenzi wa karibu, mpenzi wangu wewe, hakuna nani mwingine
Unaleka kanyaga waya nini? Maharusi simameni hapo hapo msitoke. Ashindwe na alegee. Makofi hayatoshi. Vigelegele havitoshi. Wow. Safi kabisa. Karibuni, karibuni. Wanakamati, karibuni. Tunataka tucheze pamoja. Vigelegele vingi. Cheza Faraja ufurahi, cheza Jessica. Asante sana DJ, kamatia hapo kwanza kidogo. Mabibi na mabwana, maharusi wamependeza hawajapendeza? Makofi na vigelegele vingi havitoshi. Faraja hai, how do you feel? Comfortable. Karibu sana katika ukumbi wa Climax Hotel katika tafrija yako wewe na mke wako Jessica. Sasa wanakamati niwashukuru kwa muda, nitawaita muda si mrefu sana. DJ, naomba nitolee wanakamati, nibaki na maharusi. 1 2. Usiwatoe kavukavu, watoe namna hii. Yeah. Asante sana.
Haraka tuje mje kutupa uhuru wa kuendelea. Basi DJ, naomba niletee mwenyekiti wa kamati aje hapa na timu yake haraka haraka. 1 2 1 na 2. Popote ulipo mwenyekiti, DJ.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Hiyo kweli mbona mjaitikia jamani? Amani iwe kwenu. Jamani, karibuni sana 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 katika shughuli yetu ya siku ya leo. Shughuli hii kwa ajili ya vijana hawa ambao wote ni watoto wa James, kwa maana ya Faraja James na Jesca James. Tunawashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini ni vizuri tungeweza kujikabidhi mikononi mwetu katika shughuli yetu, na wakati huo ni mwinue Faza Kawajumo kwa ajili ya kutufungulia, Faza na Kajumo kutufungulia kwa maombi. Na wakati huo pia niwakaribisheni wote kwa niaba ya kamati yetu, karibuni sana sana, tusherekee kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Baba, naomba uje ili utukabidhi.
Archidiki ni huyu. Ana vyeo vya zamani vile vya archidiki. Ana traka. Ana traka moja.
Basi naomba ukumbi, kwa kumheshimu Mungu naomba tusimame. Ukumbi naomba tusimame, tumkabidhi Mungu jambo letu aweze kututetea. Tuombe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante tena kwa jioni nyingine. Ratiba imeanza tokea asubuhi, tumekuona mkono wako wa kuume ulikuwa pamoja nasi katika mambo yote, na sasa usiku huu tunakamata anga, tunakamata na ardhi pia, ili Mungu atukuzwe katikati ya yote. Asante kwa ajili ya Faraja, asante kwa ajili ya Jesca. Siku hii ni kwa ajili yao. Kwa damu yako ya thamani tunawatakia baraka, tunawatakia amani na furaha katikati ya maisha yao. Kila mmoja mmoja katika ukumbi huu leo asikie furaha na kuona Mungu akitenda mambo ya ajabu katika maisha ya Jesca na Faraja. Kwa jina takatifu la Mungu Yesu Kristo tunatakasa ardhi, tunatakasa na anga pia, ili kila jambo, ratiba zote kwenye ukumbi huu zikapate kibali kutoka kwako. Mwisho yote, sifa, heshima na utukufu zikurejee kwa kuwa unastahili katika yote. Nimeomba na kushukuru kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Makofi mengi. Na Mungu abariki na vinywaji vyetu baridi, kila mmoja avifurahie. Vinywaji baridi kila mmoja avifurahie. Niwaombe tu wenzangu, tufurahie hicho tunachokunywa, tusinungunike sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua sherehe hii ya kichungaji? Wewe mfurahie hicho hicho. Sio ukachanganya tu matunda na vitu vingine vya ajabu ajabu. DJ, naomba sasa niletee champagners waweze kutufungulia tafrija yetu kwa champagne. Champagners popote mlipo, DJ.
Na mama. Ukiona champagne inafunguliwa na mwalimu wa dini, ujue hiyo imefunguka namna hiyo. Makofi mengi, safi kabisa.
Leo acha tu niwaweke wazi, mbaki na mishangao kuswa ya mapenzi, nataka kuyaeleza na leo tena, waiteni paparazi warushe kwa mitandao, siataki mapenzi, nataka jipongeza.
Sasa naomba nitoe taratibu. DJ kamatia. DJ kamatia. DJ kidogo. Chechi boy wape maharusi majina ya zamani. Mama Dr. Rose, naomba uende kwenye meza ya wazazi. Dada na mwenzako mtagawa huku, mkitoka huku mnaenda kwa mabibi na mabwana. 1 na 2 DJ. Huo huo. Sasa maharusi wangu naomba msogee hatua moja mbele. DJ kamatia. Unaijua dalili ya MC, alafu MC yenyewe kaka yako kumwagikiwa na champagne namna hii. Sio mzingue. Tutawashughulikia. Naomba mgeukiane. DJ. Sema maneno hayo matamu kabisa unamwambia mke wako. Unajua kuna wakati hatutaki kuishi duniani kama mbinguni, sawa sawa? Kitu cha power iko. Unajisikiaje? Nesa nesa kidogo. Haya. Mimi siwafundishi namna ya kufanya. Karibuni, najua mlipanga nini cha kufanya. Karibuni sana. Wow. Kazi kwenu. Makofi na vigelegele namna hiyo. Safi kabisa. Naomba ishuke hiyo. Ishuke vizuri kabisa. Asante. Haya. Naomba sasa maharusi mrudi tena nyuma kidogo. Asante. Wapambe msogee, mtukumbushe mlifanyeje. Na mimi hapa father wala sikuwekei wimbo wa dini. Haya mambo ya kuvaa t-shirt wakati wa kulala, kina mama wamevaa t-shirt, ukimwi inaua, ndio nangeukia hivi mume wako tuache. Kuna wakati ya duniani ya duniani na ya mbinguni mbinguni. Father karibu, wadhamini sogeni hatua moja mbele, moja mbili, msogeleane. Mtuonyeshe mlifanyaje enzi hizo, sijui lini. DJ wape wimbo wa duniani. DJ wape wimbo wa duniani. Cheza kidogo, kesho upate.
Najua yaani, na mimi kesho nitatafuta kanisa lolote mjini hapa nikasali ili nisikie kinahubiriwa nini. Maeneo kama hayo sio ya kuogopa ogopa. Hapa tu duniani hatutakiwi kuishi kama mbinguni. Upo wakati tunatakiwa kufurahi na unatakiwa kufanyaje? Kufurahi. Hata Yesu alibariki divai ikawa tamu kuliko mwanzo. Maandiko haya kila mmoja kuna namna anavyotafsiri. Mimi kwenye eneo hilo nilitafsiri divai hii. Sasa sijui wenzangu mlitafsirije. Tafsiri tu na namna ambavyo Mungu ametubariki tutafsiri. Tunatamani leo baba angebariki juisi ikawa nzuri kuliko ilivyokuja kwenye maboksi. Asante. Sasa tunaenda kwenye cheers. Sawa sawa. Sasa natamani maharusi nyie mzunguke kwenda kufanya cheers kwenye meza. Sawa sawa. Mzunguke kwenda kufanya cheers. Taanza kwa wazazi, tabadilishana. Bibi harusi utaenda kule, bwana harusi utakuja huku. Alafu baadaye tunatembea, tutaenda kukutana mwishoni kule, alafu tunarudi. 1 na 2 DJ, naomba nipeleke maharusi na wapambe wao wakiwa wanaenda kufanya cheers. Unashika kinywaji chako. Wow. Tunasimama mabibi na mabwana, tunawapokea maharusi wetu, wanatukaribisha kwenye tafrija yao, wanatukaribisha majumbani kwao. Nyumbani, karibuni. Wanavaa jezi namna hii. Safi.
Unajua bwana harusi huyu ni mtu wa miradi miradi, anafanya kazi kwenye mashirika haya ya miradi miradi hivyo hivyo bila shaka. Unajua zamani ilikuwa kama baba yako mwalimu na wewe unakuwa mwalimu, sio wengine ndio tulirithi kwa mifumo hiyo. Sasa tukategemea na baba huyo atarithi upadre, uaskofu awarithi. Lakini alivyokwepa kwepa huyo amechepuka. Unaona bwana? Sasa ndio yuko sharp kweli kweli. Safi kabisa, nimependa. Sasa nitawakaribisha, naomba sasa mdhamini uchukue golasi uweke pale juu, alafu nataka mfanye utambulisho kwa ndugu na jamaa ambao umeambatana nao. Nitaanza na bwana harusi, utufanyie utambulisho wa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki ambao umeambatana nao, alafu baadaye bi harusi ataendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Nipende kuwashukuru sana kwa ajili ya uwepo wenu siku ya leo, lakini kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye amefanya leo tuwepo mahali hapa. Nafikiri ilikuwa miezi, hatimaye siku imetimia. Na kwa wakati huu nipende kuanza na utambulisho. Meza yangu upande wa kulia kwangu nipende kumtambulisha baba yangu mzazi Dr. Bishop James Almasi. Hapo mwanzo alitambulika kama Mbelwa. Asante sana. Lakini nitambulishe baba yangu mkubwa, najua wapo wengi, lakini kipekee nimtambulishe baba mkubwa Lawi. Kabla sijaendelea, nipende kuwatambulisha mjomba wangu na shangazi yangu Anko Mwina wa pale Mbeya. Nafikiri wanaweza wakashangaa kwa nini watambulisha wao, lakini nusu ya maisha yetu, nafikiri watoto wote sisi watatu tumepita kwenye nyumba yao mpaka sasa. Kwa hiyo kipindi chote cha masomo tuko Mbeya, tumeishi kwao. Mchakato umeanza, tumefikia nyumbani. Wale waliopata nafasi ya kufika Mbeya basi walikanyaga katika nyumba yao. Asanteni sana. Lakini nipende kumtambulisha, tuna bibi yetu hapa, mke wa Askofu Mnunga. Nafikiri miaka mingi iliyopita naye alikuwa mdhamini wa mama kwenye harusi. Asante sana. Mama yangu mkubwa Angela, naomba usimame. Nina wadogo zangu wawili, Hugo pamoja na Furaha, naomba msimame na kupunga mkono. Asante. Lakini kipekee nipende kuwatambulisha baba zangu wakubwa wote wote, naomba tusimame na kupunga mikono. Asante, asante. Baba zangu wadogo wote wote kwa ujumla tusimame na kupunga mkono. Asante. Lakini nipende kutambulisha shangazi zangu wote, naomba tusimame na kupunga mkono.
Mama.
Asante. Nipende kuwatambulisha wajomba zangu popote pale walipo, wote kwa ujumla wao wasimame na kupunga mikono.
Wajomba.
Asante.
Samahani na wajomba, kuna anko alafu kuna mjomba. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna mjomba alafu kuna anko. Anko ni kaka yake mama mwenye hela. Alafu mjomba huyu kaka yake mama anafanya shughuli zote za nyumbani, kupeleka posa nini, vitu kama hizo. Endelea bwana harusi.
Nipende kuwatambulisha bibi zangu wote, tusimame na kupunga mikono. Asante. Naona wengi hawapo labda kwa sababu ya umri, lakini pia nipende kuwatambulisha kaka zangu, kaka Peter, kaka Tumaini na wake zenu wote. Naomba kaka zangu wote msimame. Asante.
Staff wenzangu ambao wameinga mpaka kufika hapa. Popote mlipo naomba msimame. Asante.
Ameandikisha zawadi.
Mke wangu rasmi Jesca James Chuwa, naomba upunge mkono. Lakini pia awe na neno la kusema. Salama tu, tutaendelea na utambulisho baadaye.
Kabla hajasema bibi harusi, tulia kwanza. Twende pamoja na wimbo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuwashukuru kwa upendo wenu kuweza kufanikisha siku hii. Mungu awabariki sana.
Nidhamu hiyo sio unaongea taratibu katika sauti ya nidhamu, na si unajua hapa pana wavu. Unatulia. Safi kabisa bibi harusi.
Asante. Kabla sijamaliza, lakini nipende kuwatambulisha watu muhimu pia siku ya leo ambao ni wadhamini wetu, tumeambatana nao, wamekuwa nasi toka mwanzo hata sasa. Naomba kipekee nimtambulishe Baba Kawajumo, lakini yeye amtambulishe mkewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tumkaribishe Mama Kawajumo na yeye awasalimie.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sherehe safi, sio safi?
Safi.
Maharusi wetu wamependeza, hawajapendeza?
Wamependeza.
Asante.
Sasa naomba bibi harusi nawe uchukue mic uweze kufanya utambulisho mfupi na mrefu kwa ajili ya wazazi ambao umeambatana nao mpaka hapa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuitambulisha familia yangu. Ningependa kuanza na mama yangu Evelite. Ningependa kutambulisha bibi yangu pamoja na babu yangu. Ningependa kutambulisha baba zangu wakubwa Olfasi. Pia ningependa kumtambulisha mdogo wangu. Ningependa kumtambulisha baba yetu wa kiroho Mchungaji Olfasi. Pia ningependa kumtambulisha mdogo wangu, na nadhani kwa hapo nitakuwa nimekamilisha utambulisho. Mwisho kabisa ningependa kumtambulisha rafiki yangu wa miaka mingi na mume wangu Faraja James Almasi.
Yuko wapi huyo? Hatujamuona.
Busu kwenye paji la uso, mkumbatie. Aha. Safi kabisa. Aki. Tena. Safi. Asante bibi harusi, umemaliza bibi harusi kabisa. Watu wa Mbeya oye! Safi kabisa, naona wa Mbeya mpo. Ah, asante watu wa Mbeya. Na hapa Masasi watu wa Mbeya wapo, mtawaona tu, kuna wakati watakuja. Sasa naomba maharusi wangu DJ nipe mziki, maharusi mkapumzike, tunaelekea kwenye nasaha. DJ
Isikia ni harusi tufurahie, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali.
karibu, endelea na kwa ajili ya nasaha.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu jioni ya leo aliyetupa nguvu na uwezo wa kukusanyika hapa, lakini bila kusahau kwamba neema ya Mungu iwe juu yetu.